Muda mwingine inakusaliti hata damu yako mwenyewe. Muda mwingine malipo wema ni unafiki na kurudia mwenyewe. Kama mapenzi yake aliumba peke yake, ila wanaoteseka ni wengi. Hata kucheka kwake, kudeka kwake, kumbe moyoni ana pretendi. Tamaa, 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 tamaa.
Zabibu,
Wewe tata.
nataka nikuachie maagizo ukimaliza hapo kuosha vyombo. Nataka nitoke mara moja, ila kabla sijatoka nataka nikuachie maagizo. Kaka yako yuko njiani anataka kuja.
Kaka anakuja?
Mm.
Nimemkumbuka kweli.
Kweli? Chukua hela hii.
Nimemkumbuka.
Basi utafuata mboga hii hapa. Utanunua nyama, utanunua na viungo.
Leo tunakula kanyama. Yaani nimeshakakumbuka.
Na nitakuja kupika mwenyewe.
Sawa tata.
Ila sasa nataka nitoke. Ila nitawahi kurudi ili niweze kuja kumpikia Rabubu wangu. Kingine Moze yuko ndani amepumzika. Ukitaka kutoka utamuaga hivyo yani.
Nitamuaga tu naondoka.
Haya, usafishe vizuri hapo.
Sawa tata.
Haya.
Shemeji, mbona unapenda kunibania? Yeye ameshakwambia atafika Mbezi saa 9 alasiri. Mpaka afike hapa atakuta tushamaliza mambo yetu.
Moze, mimi kwa leo sipo comfortable kufanya chochote.
Nadhani mwenyewe unaelewa kwamba kaka atakapofika hapa nitakuwa sipo free kujiachia na wewe. Tafadhali nielewe.
Moze, sitaki kuongea sana, naomba utoke chumbani kwangu.
Hii ndio nafasi yetu ya mwisho. Naomba tuitumie. Tafadhali usiwe mgumu shemeji. Please, naomba unielewe. Sawa. Dakika 2 tu. Zidi nitakuwa free kwenda na mambo yako. Sawa. Zabibu, kiukweli sisi tulikuwa hatufanyi chochote. Shemeji tu aliniita niende Mtengenezee kitanda chake, chaga zilikuwa zimekatika. Si eti shemeji?
Ndio.
Kiukweli ni mambo ya aibu haya.
Alafu blaza yuko wapi? Mbona umekuja na begi lake? Yeye mwenyewe umemwacha wapi?
Halafu kuhusu kaka, kipindi natoka sokoni huko nimekutana naye njiani, kondo akanikabidhi begi lake nitangulie nalo, kondo nikarudi na begi mimi. Ndio hivyo.
Zabibu, kama ambavyo shemeji yangu ambavyo ameshaongea, mimi nimuita tu kule chumbani kwa ajili ya kunisaidia kutengeneza chaga. Mi peke yangu nilikuwa siwezi, afu wewe mwenyewe ulikuwa umetoka. Naomba usitunukuu vibaya.
Hivi kweli we dada unakosa hata aibu kweli? Yaani mume wako anavyokupenda hivyo unaamua kufanya vitu vya kijinga. Hey. Jamani, ah, babehi. Uko nako nje mgete. Yeah. Yaani kaka mume wako kabisa. Ah, namuonea huruma sana kaka.
Zabibu.
Basi sisi.
Zabibu, sikiliza. Nakuomba sana niokolee ndoa yangu. Naomba usije kumwambia mume wangu kuhusu swala hili.
Hebu subiri kwanza wewe. Wewe Mose wewe. Yaani kaka yako kabisa unaamua kumfanyia vitu vya kijinga namna hiyo. Yaani umetoka naye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, unaamua kufanya vitu vya kipumbavu namna hiyo. He! Mke wa kaka yako unatembea naye. Bado haitoshi unalala naye mpaka kwenye kitanda cha kaka yako alichonunua. Huoni aibu kabisa? Ah. Tohokete. Yaani mambo yote yanakuja kukaa hadharani.
Zabibu, naomba tusamehe Zabibu. Naomba niokolee ndoa yangu. Sihitaji mume wangu aje kujua hili kuwa mdogo wake ana tabia za kuingia chumbani kwangu.
Tutakupa chochote unachokitaka, tutakupa.
Wewe hebu subiri. Halafu Mose, umefanya mambo ya ajabu sana. Na kwenye hili serikali kimya. Yaani unanikula mimi, unamkula na dada. Ah wewe, tohoshi. Yaani bora mambo yote yabaki bayana kabisa. Siwezi.
Tamaa, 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 tamaa,